Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year, heri ya mwaka mpya. Hongera sana rafiki yangu kwa neema ya Mungu iliyotuwezesha kuvuka mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Hakika haikuwa rahisi, ilikuwa ni kwa neema ya Mungu tumeweza kuvuka. Haikuwa kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, ni kwa neema ya Mungu tumeweza kuvuka. Hivyo kwa dakika hii chache tumshukuru Mungu. Asante Mungu wetu na Bwana wetu mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe. Peke yako Bwana umejawa neema, rehema, ukuu na uweza na adhama ni vyako. Tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu uliyetuwezesha kwa mwaka 2024. Tumeweza e Bwana kuishi sawa sana ulivyotuwezesha kuishi. Neema yako ilizidi kutulinda na kutufunika, na hata sasa tuko 2025. Mungu tunakushukuru, umetuvusha salama tukiwa wazima wa afya, tukiwa wazima wa afya, tukiwa wazima kimwili na kiroho, tukiwa wazima wa afya kimwili na kiroho, tukiwa wazima wa afya kimwili na kiroho. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, asante Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeweza na unayetosha. Tunakushukuru Bwana wa Bwana kwa upendo wako na ukuu wako juu ya maisha yetu na juu ya ndugu zetu na jamaa zetu na watu wote wanaotuzunguka. Tunasema asante hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ambalo Mungu umeendelea kulilinda, kulipigania na kulitetea e Bwana, na hata mwaka huu 2025 e Bwana, tunakuamini wewe bado utaendelea kuwa mtetezi wa taifa letu, kuwa mlinzi wa taifa letu, hata kwa uchaguzi mkuu tulionao mwaka huu 2025 e Bwana, tunaamini wewe Mungu ndiye utakao kuwa mlinzi katika uchaguzi huo, utafanyika kwa amani, furaha na upendo. E Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wewe Bwana wa Bwana utangazaye mwisho mwanzoni. E Bwana, tunaamini hakika ya kwamba hata siku ya leo ya kwanza ya mwaka 2025 e Bwana, umetutangazia amani na ushindi mkuu katika uchaguzi wa taifa letu la Tanzania, wa viongozi katika taifa letu la Tanzania. E Bwana, tunaamini kwa hakika utakuwa ni uchaguzi wa amani, furaha na upendo, na yote atakayoinuka Bwana utasimama kututetea na kutupigania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, amen, amen. Asante rafiki yangu wewe ambaye unaendelea kunisikiliza. Tulikuwa wote mwaka jana 2024 na mwaka huu naamini tutaendelea kwa pamoja kunisikiliza. Nataka siku ya leo tukapate kujua namna gani tutakavyoenenda mwaka huu, ni kwa namna gani ambavyo Mungu amekusudia kututendea mwaka huu, ni kwa jinsi gani Mungu amekusudia kututendea mwaka huu. Na mwaka huu ni mwaka ambao Mungu anakwenda kutuongeza kwa viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo na mwaka huu kauli mbiu kuu tutakayotembea nayo ni mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu, mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu, mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu. Hilo ndio kauli mbiu tutakaokuwa tukienda nayo, na Mungu amekusudia kutuongeza, na Mungu amekusudia kutuongeza katika kila eneo la maisha yetu. Mungu amekusudia kutuongeza katika kila eneo la maisha yetu. Sijui wewe Mungu amekusudia kukuongeza kwenye eneo lipi la maisha yako. Sijajua ni maeneo gani Mungu amekusudia kukuongeza, lakini huu ni mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu. Kwenye kila eneo la maisha yetu ni mwaka wa kuongezeka, na hiyo tunaipata kutoka katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 13. Neno la Mungu lasema, naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena, atakubarikia uzao wa tumbo lako, tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Mungu amekusudia kutuongeza katika kila eneo la maisha yetu. Mungu amekusudia kutuongeza katika kila eneo la maisha yetu. Ndio maana tunasoma hapo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wa 13 anasema, naye atakupenda na kukubariki na kukuongeza tena, atakubariki uzao wa tumbo lako. Atakubariki sio wewe peke yako, kila eneo la maisha yako, maana yake wewe na uzao wako atakubariki, atakuongeza. Tena hajaishia hapo, atasema na nafaka zako ataongeza, na nafaka zako. Maana yake kama ulizoea kuvuna labda gunia 5, gunia 2, ni mwaka wa kuongezeka. Mungu atakuongeza zaidi ya hizo gunia ulizokuwa unavuna, mazao yako atayaongeza. Ndivyo amekusudia kwenye eneo la chakula atakuongeza, ataongeza kwenye eneo la nafaka ataongeza. Maana yake hautakuwa na njaa mwaka huu, hakutakuwa na njaa mwaka huu katika kila eneo la maisha yako atakuongeza nafaka zako na divai yako ataiongeza. Maana yake hata kinywaji chako atakiongeza, hautapata kiu, atakuongeza katika kila eneo la maisha yako. Ni mwaka wa kuongezeka. Lakini pia anasema na mafuta yako ataongeza, na mafuta yako, maana yake hautakaukiwa, hautaishiwa, ataongeza, atakuongeza. Lakini hajaishia hapo, na maongeo ya ng'ombe zako, na maongeo ya ng'ombe zako, maana yake na wanyama wako na mifugo yako ataiongeza. Ni mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu. Na kondoo zako ataongeza katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa.
Katika nchi hii unayoishi, katika nchi hii unayokaa, katika hii nchi ya Tanzania. Kuna watu wengine wanafikiria Mungu atawaongeza labda wakienda nchi nyingine, wakienda nchi za nje. Katika hii nchi yako ya Tanzania Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye hili hili taifa lako la Tanzania Mungu amekusudia kukuongeza. Mungu amekusudia kuongeza katika kila eneo la maisha yako. Kwenye elimu yako Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye habari ya familia Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye habari ya kazi Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye habari ya shamba Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye habari ya mifugo Mungu amekusudia kukuongeza. Kwenye habari ya watoto Mungu amekusudia kukuongeza. Ukiendelea mbele hapa anasema hakuna, anasema tuendelea mstari wa 14 anasema atakubariki kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu. Maana yake mwaka huu ni mwaka ambao Mungu anakwenda kuwaongeza watu. Hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke atakayekuwa tasa. Wewe ambaye ulikuwa huzai, wewe ambaye ulikuwa umekaa muda mrefu bila kuzaa, ni mwaka ambao Mungu anakwenda kukuongezea, anakwenda kukuongeza. Maana yake atakupa uzao. Ni mwaka ambao Mungu amekupa uzao na wewe utapata mtoto katika jina la Yesu Kristo, maana ni neno la Bwana ambalo amelikusudia juu ya watu wake katika hii nchi. Wala usifikirie kwamba atakubariki kwenye nchi nyingine, katika mkoa huo huo uliopo, wala usifikirie kwamba mpaka ukaenda mkoa fulani ndio utafanikiwa. Kwenye huo huo mkoa uliopo, kwenye hiyo hiyo nchi uliopo, mahali hapo hapo ulipo, Bwana amekusudia kukubarikia, Bwana amekusudia kukuongeza, Bwana amekusudia kukuzidisha kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa hatua nyingine, kwa viwango vingine. Bwana amekusudia kukuongeza. Huu ni mwaka wa kuongezeka. Kaa katika mkao wa utayari wa kuongezwa na Bwana. Kaa kwenye mkao wa kuongezwa na Bwana. Huu ni mwaka wa kuongezeka kwa wale wote watakaojiambatanisha na Mungu, kwa wale wote watakaojiambatanisha na Yesu Kristo, kwa wale wote watakaomtumainia Mungu, kwa wale wote watakaomwamini Yesu Kristo. Ni mwaka wa kuongezeka kwao kwa habari ya huduma zao, ni mwaka wa kuongezeka kwao kwa habari ya biashara zao, ni mwaka wa kuongezeka kwao, ni mwaka wa kuzidishwa, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kupanda vyeo, ni mwaka wa kubadilishwa kuwa mtu mwingine, kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka. Ukiangalia pia ni mwaka wetu wa uchaguzi mkuu wa kitaifa. Maana yake kuna watu wengine watakuwa wabunge, kuna watu wengine watakuwa mawaziri, kuna watu wengine watainuliwa na kuwa viongozi wakubwa. Ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuongezeka kwa wewe utakayekaa mkao mzuri na huyu Mungu, wewe utakayekaa mkao mzuri na Yesu. Maana Biblia inatueleza kabla hajasema kwa habari ya kuongezeka. Ukisoma mstari wa 12 hapo juu, Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12 inasema itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako. Bwana Mungu wako atakutimilizia ikiwa utamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa utakubali kuishi maisha matakatifu, ikiwa utakubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ndipo Bwana atakapoitimiza ahadi yake hii ya mwaka huu ya kukuongeza, atakapoitimiza ahadi yake hii juu yangu ya kuniongeza, ikiwa nitaendelea kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza, ndipo Bwana ataitimiliza ahadi yake hii ya kuniongeza katika kila eneo la maisha yangu. Na wewe rafiki yangu, kaa mkao wa utayari. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni saa yako sasa na ugeuke umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na uweze kuishi maisha matakatifu, kwa kuwa ni mwaka ambao Bwana ameukusudia kuwaongeza watu wake. Ni mwaka ambao Bwana amekusudia kuwaongeza watu wake katika kila eneo la maisha yao. Waliokuwa hawajaoa wapate kuoa, waliokuwa hawajaolewa wapate kuolewa, waliokuwa hawajazaa wapate kuzaa, waliokuwa ambao biashara zao zimedumaa wapate kuongezeka, ambao mashamba yao yalikuwa hayazai yapate kuzaa. Bwana amekusudia kuwaongeza watu wake. Bwana amekusudia kuwaongeza katika kila eneo la maisha yao, katika elimu zao. Bwana amekusudia kuwaongeza. Kaa mkao wa utayari, kaa mkao wa utayari. Wewe ambaye haujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na hautaki neema ya kuongezeka isikupite, unataka neema hii ya kuongezeka, wewe miongoni mwa watu watakaoongezwa na Bwana mwaka huu. Wewe unayemhitaji Yesu Kristo, nitaenda kuomba na wewe, utanifuatisha mambo haya ili Yesu Kristo apate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili miongoni mwa wale watakaoongezwa na wewe miongoni mwao. Naomba unifuatishe mambo haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. Yesu, ninakubali kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, Yesu Kristo, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa. Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe. Asante Yesu kwa kuwa umenifanya kuwa mwanao. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye umenifuatisha maombi haya. Amini ya kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe umeingia miongoni mwa watu watakaoipokea ahadi hii ya kuongezwa katika kila eneo la maisha yao.
Umeingia katika ahadi hii, endelea kuishi maisha matakatifu na kumpendeza Mungu. Nitaenda kuomba pamoja na wote ambao wanahitaji neema ya kuendelea kuishi maisha matakatifu, ili Bwana atakapokuwa akiwaongeza watu wao nao wawe miongoni mwao, ili Bwana atakapokuwa akituongeza na wao wapate kuwa miongoni mwa hao Bwana atakaokuwa akiwaongeza katika kila eneo la maisha yao. E Mungu wangu na Bwana wangu, ninakusihi rehema zako na neema yako e Bwana zipate kuwa juu yetu na juu ya kila mmoja mmoja. E Bwana, tazama umetangaza kutuongeza katika kila eneo la maisha yetu, lakini umetupa amri na sharti ya kwamba tuwe ndani ya Yesu Kristo, lakini pia tuendelee kuishi maisha matakatifu ya kupendeza wewe Mungu, ndipo utakapotuongeza katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unajua kabisa hakika tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na vurugu za kila namna, umejawa na changamoto za kila namna, umejawa na changamoto za kila aina na majaribu ya kila namna, lakini Bwana, neno lako nasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe ututiaye nguvu. Bwana, tunaomba ututie nguvu katika Roho Mtakatifu tuweze kuishi maisha matakatifu. Tunaomba ututie nguvu katika Roho Mtakatifu tuweze kuendelea kuishi maisha ya kupendeza wewe Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba ututie nguvu e Bwana katika kila eneo la maisha yetu, katika kila mahali tutakapokuwa, ututie nguvu e Bwana, tupate kuwa salama kimwili na kiroho e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lisiwepo jambo lolote litakalotutenga na upendo wako katika mwaka huu 2025 e Bwana, ambao umetangaza kutuongeza na kutuzidisha katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba neema yako ya kuishi maisha matakatifu, tunaomba neema yako ya kukupendeza e Bwana, tunaomba neema yako ya kumtumainia Yesu Kristo, kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yetu siku zote za maisha yetu. Tunaomba neema yako itakayotuwezesha kuvuka kila hatua kwa hatua, kuvuka kila aina majaribu na changamoto utakayokutana nayo pasipo kukuacha wewe Yesu wala kurudi nyuma. Tunaomba neema yako ya kutuwezesha kuendelea mbele katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba neema yako itakayotusaidia kuvuka salama. Tunaomba neema yako e Bwana itakayotusaidia kuvuka salama katika kila majaribu na changamoto utakazokutana nazo e Bwana, ili e Bwana ahadi yako ya kutuongeza mwaka huu ipate kutimilika juu ya maisha yetu, na watu wote wapate kujua hakika ya kuwa wewe ni Bwana Mungu wetu Yesu Kristo unayeweza, unayetenda mambo makuu na ajabu mno katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tumeomba yote tukiamini sasa na mapenzi yako utatenda kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Mungu wa mbinguni akutunze na kulinda, tuweze kuendelea salama na mwaka huu Bwana akapate kutuongeza kama alivyokusudia, mwaka wa kuongezeka katika kila eneo la maisha yetu. Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 13. Bwana akalithibitisha neno lake juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen.